Kuhusiana na swala zima la madeni nchini Kenya. Serikali iliyoko mamlakani imesema kwamba serikali iliyoondoka imechangia Kenya kuwa na madeni mengi zaidi. Sijui swala hili unalizungumzia vipi?
Na vile unajua, serikali ambayo iliondoka ilikuwa na madeni ndio, na pia hii serikali ambayo iko chini ya Mheshimiwa William Ruto nayo imekopa kabisa hata kuliko ile serikali ambayo imeondoka. Na mambo ya madeni imekuwa tisho kubwa katika mambo yetu ya kiuchumi katika nchi hii. Kila siku unasikia tuna madeni haya, lakini nataka nijulishe ya Kenya, madeni si mbaya, lakini madeni kama unakopa utumia hayo madeni kwa njia mzuri, njia ambayo itawezesha kusaidia wananchi. Na pia kukopa madeni pia uwe na njia ambayo utaona hiyo madeni ikifika mahali wakati wa kulipa una pesa za kutosha za kulipa hayo madeni ya. Lakini wakati ule hii serikali iliyopita walikuwa wanalaumu hiyo serikali, lakini saa hii tunaona wanaendelea kukopa. Yeah.
Alright. Zamani ulikuwa waziri wa mipango na maendeleo ya kitaifa katika serikali ya muungano.
Yeah.
Kwa sasa uchumi wa Kenya unaendelea kudorora. Kwa mfano, Mheshimiwa Oparanya, dola moja ya Marekani inabadilishwa kwa shilingi 158 za Kenya. Labda ni ushauri upi waweza kupeana katika kuweka mipango ya maendeleo ya kitaifa mbele ili kuimarisha uchumi wetu?
Unajua ya kwamba kwanza dola ndio inaonyesha kama uchumi unaendelea vizuri au hauendelei vizuri. Ni kuonyesha kama dola inaenda chini au inaenda juu kabisa vile iliko, kwa sababu serikali hii ilichukua dola ikiwa karibu 120 na kitu, saa hii hata ilifika karibu 162. Sasa saa hii imerudi 180 na 58. Ni kuonyesha kwamba kama nchi hatuna dola za kutosha. Na dola zija kwa sababu ya kufanya biashara na nchi za kigeni. Hiyo ndio inakusaidia ile vitu ambao tunatoa hapa katika nchi yetu tunapeleka kule nje, tunalipa kwa dola, na hiyo dola ndio inakusaidia na sisi tukitaka kununua vitu ambazo hatuko nazo hapa kama mafuta, haswa mafuta ndio kitu ya muhimu sana, ndio sisi tunatumia dola. So dola ikiwa juu vile iko, inaonyesha nchi yetu haina dola ya kutosha, mambo ya biashara imeenda chini. Yeah, hiyo ni tisho kubwa kwa wananchi, kwa sababu inafanya maisha huwa juu kabisa. Ukiagiza vitu kutoka nje mpaka nayo ulipe pesa ya nyumbani ulipe juu.
Kweli.
Yeah.
Labda kwa yule ambaye anakusikiliza kwa sasa, Kenya ama ambaye anakutazama kupitia runinga ya KBC Channel 1, kuna matumaini ya gharama ya maisha kuwa nafuu miaka inayokuja?
Ubaya wa serikali ambayo yuko haina policies zo wananchi wanaweza kujua. Unajua uchumi una kwa Kiingereza uchumi unategemea perception ya ile watu wanafikiria mwaka ujao tutakuwaje, ndio watu wanajipanga. Hii serikali ambayo haiko sahihi, iko sahihi, haina policies, sera ambazo wananchi wanaweza kujua nchi hii kiuchumi tunaenda wapi, shida iko wapi. Kwa sababu ukiangalia mambo ya uchumi haswa, mtu ambaye anaongea ni rais peke yake, hatuoni watu wengine wakiongea mambo ya uchumi. Sasa hatujui yale anaongea ni ya ukweli au si ya ukweli, kwa sababu tuna wataalamu hata katika wizara. Wakati nilikuwa waziri katika wizara ya mpango ya maendeleo ya planning, tulikuwa na wataalamu wa uchumi ambao walikuwa wanaongea kwa hayo mambo. Hata mimi nikiwa waziri wakati huo ndio walikuwa wanashauri mimi kuniambia hii ndio njia inaendelea na hivi ndio wewe nataka uambie serikali ndio iende njia hii, ndio mambo ya uchumi iendelee vilivyo.
Kwa miezi michache iliyopita, Mheshimiwa Oparanya, serikali kuu na idara mahakama zimekuwa na vita vya kuonyeshana nani mbabe. Unafikiria vita hivi vinachangia kwa njia moja ama nyingine katika kurudisha mipango ya maendeleo ya kitaifa nyuma?
Unajua, kawaida katika nchi yoyote ambayo nchi ambayo iko na demokrasia kama nchi ya Kenya, kulingana na katiba yetu, nchi ambayo inazingatia demokrasia, tuna mahakama, Tuna parliament na pia tuna executive. Unajua, kulingana na katiba yetu hii parliament, executive na judiciary zinataka zifanye kazi zikitengana, zinafanya pamoja ndio, lakini kushauriana kwao na kwa uamuzi wao mpaka utengane na ingine, ndio kila hiyo sekta ifanye kazi yake. Sasa ukiingilia mambo ya judiciary ukiwa executive au ukiwa parliament, sasa hiyo inaturudisha mambo yetu chini, kwa sababu katiba iko wazi inasema, na hii ni dunia mzima, yeah. Kila sekta iwe independent. Hiyo ni kitu ya maana na iheshimu ingine, ndio sisi tuweze kuendelea mbele. Yeah.